Anapojifungua, kila mama hupenda mwanawe awe mzima ili amkimu siku za usoni. Hali hii ni tofauti kwa Abscondita Akosa kutoka kijiji cha Shikumu, eneo bunge la Ikolomani. Baada ya kumzaa mwanawe akiwa buheri wa afya, masaibu kuanza akiwa na mwaka mmoja na nusu.
Ilikuwa tu mchana kama ako tu mzima na mwaka mmoja na nusu, kitu saa 6 naingia kwa nyumba nitengeneze chakula cha mchana, na huyu mtoto akakaa tu chini na akaanza kuzimia. Hiyo kuzimia haikukuwa ile yenye unaweza kunja mtoto arudi pamoja. Nikakimbiza kwa hospitali dispensary Eregi, wakamfanyia first aid, wakaanza matibabu, lakini hakuna mabadiliko. Alikuwa anazimia karibu dakika 30, dakika 15 ako vizuri, dakika 30, 15 ako vizuri. Ikawa tu amemweka kwa matibabu ile ya wanamdunga ile shindano ya kupoesha hiyo kuzimia hivyo. Nikamaliza huko wiki 2 kwa hospitali. Wakaniruhusu niende nyumbani, lakini nitafute matibabu mbele.
Alitafuta matibabu kwa hospitali ya Mbale iliyoko Vihiga, alikoambiwa mwanawe anaugua malaria ya ubongo.
Nikampeleka Mbale Vihiga. Huko akaanza kutibiwa tena na madaktari. Ikawa ameshindikana sababu alikuwa anakula, yani akizimia ni kukula tu, hata akikupata anakuuma hivyo tu, yani ni kama anapeleka meno huku huku na huku. Wanamdunga hata mashindano zile za kupoesha hiyo kuzimia, lakini anapoa tu dakika 15, 30 anazimia. Hata mpaka madaktari wanakuja kusaidia, yani washike ili hiyo shindano isichomoke, lakini hata wakishika watatu wanne wanashindwa, anawashinda na nguvu. Ndio nikaelezwa huyo mtoto shida yake ni cerebral malaria, ndili ilimshika ndikamletea hiyo shida.
Akaanza tabia zisizoeleweka wakati alianza kutambaa.
Ya, ameanza sasa kutambaa, hajijui ako wapi, lakini macho hiyo inaangalia tu. Na akiingia kwa shamba, akipata ikuwe ni mboga ikuwe ni matawi, hajui. Kitu yenye alikuwa anafanya, alikuwa anachuna tu na mdomo, anatafuna akitema, anatafuna akitema, bora tu kitu imepita mbele yake, yeye anatafuna tu. Alikuwa anakaa na umbwa, anakaa na kondoo. Hata umbwa sijui zilikuwa zimejuaje ama ni mtu wa familia ama mwenye ukoo, sababu vile alikuwa anakaa pengine hata anakalia umbwa. Hiyo kutambaa kwake anakalia umbwa, umbwa inaguza tu hivi mdomo na inamwacha. Kondoo anaenda kwa kondoo imelala, anaanza kuchuna tu hiyo nini yake, ngozi yake hiyo, manyoya yake na mdomo. Kama alikuwa ni meza zingine kama zilikuwa zinatema zote sijui.
Maisha yake shuleni yamekuwa magumu ikizingatiwa hali yake, ingawaje alibadilika kiasi.
Alifika miaka 7 nikapeleka shuleni. Nilipouliza walimu wakakubali kukaa na yeye. Sasa ilikuwa akienda choo hata kama ako shuleni, walimu hawakuwa na ile haraka ya kumtafuta. Alikuwa anaweza tafuta tu karatasi, zilikuwa juala, wanaweka hizo nguo zake. Ikifika saa 7 kama anaenda kumchukua ama kama sijaenda kumchukua mapema, wanampea, kulikuwa na ndugu yake mwenye anafuata nyuma. Walikuwa wanampatia, anabeba, anakuja na yeye. Na saa zingine mwenyewe naenda ile masaa ya kwenda kumchukua saa 6 na kuja naye. Siwezi sema vile walimu wanafundisha ndio huyu mtoto akajifunza kwenda choo. Sababu ilifika hata akikuja nyumbani unaweza mpata ameenda kwa choo mwenyewe.
Judith Muyuka, mwalimu wake katika shule ya Mtakatifu Emiliano Eregi Special, amedokeza kuwa mwanafunzi huyu amewashinda.
Pasilisa ukaa tu, simama tu hapa nyuma. Amekuwa na hii shida mpaka amefika mahali hii shida iwezi tatuliwa kishule, kwa sababu hata wakati huu tumekuwa tukiona anatoa jasho, alafu wakati huu sana sana amechoka mpaka anawacha kusimama, analala chini. Kimpeleka kwa darasa hawezi kaa hapa because of the disability. Huwa wanasema wale wako na character ya sameness. Sasa hataki mahali pageni, yeye ukaa hapa, na ingekuwa vyema kama hii shule ingekuwa na walimu wa kutosha.
Ili Pasilisa apate mwalimu wa kipekee ambaye anamchunga kuanzia asubuhi mpaka jioni, kwa sababu mama yake hawezi kumpeleka. Kuna shule ambaye aliambiwa aende, Mumias School for Autism, lakini mama yake hawezi kujimudu kulingana na hali ya umaskini.
Kitumai kwamba siku moja mwanawe atapata matibabu na kurejelea hali ya kawaida. Mamake anaomba wahisani kumsaidia.
Anaweza tibiwa abadilike kutoka kwa ile hali yako, sababu ameishi hii miaka, ameishi 21 mpaka hapa mahali amefikia. Naona ni kama kuna kitu tu yenye bado iko ndani mwake yenye naweza pata msaada. Kama kuna mtu anaweza nisaidia, kujitokeza kunisaidia tu nimpeleke matibabu ili nione ni nini iko ndani mwake, kama anaweza badilika aongee ama ajitahidi kujihudumia kama mtoto mwenye amekuwa mkubwa. Sababu sioni kama hii miaka yenye inaenda mbele, naona tu matumaini yangu iko kama akipata msaada wa matibabu anaweza kuwa vizuri. Sababu anatembea, anaweza shika kitu kidogo kujisaidia, yani kama hata ukimpea chakula anaweza kula. Kumtuma tu aende mahali ndio sijielewi ni nini iko ndani mwake yenye hawezi jua wananituma kitu fulani nifanye hii na nifanye hii. Sasa serikali kama inaweza nisaidia tu ili aendelee na matibabu yake na apate kwa matibabu ile inaweza kuwa kama ya juu kidogo, hiyo yenye inaweza msaidia, vipimo ile imsaidie nione atafikia wapi, ama mtu yoyote tu wa msaada.
Nikiripotia Kurunzi, naitwa Herbert Mbai.